Wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, popote ulipo, hujambo? Karibu ni wapashe yale ambayo yametendeka hapo jana siku ya Jumatatu tarehe 20 Oktoba mwaka 2025, kipindi cha kusherehekea siku ya Mashujaa Day ambayo iliandaliwa upande wa Kitui County. Rais William Ruto aliweza kumtunuku hayati marehemu Raila Odinga tuzo ya kitaifa ya juu zaidi nchini Kenya ambayo inaitwa Chief of the Golden Heart of Kenya kwa lugha ya Kimombo. Hii ama hili ni tuzo ambalo mtu hupewa kwa mchango wake ambao ameweza kuleta katika taifa letu la Kenya. Watu ambao wako na hii tuzo hata William Ruto hana mtu ambaye yuko na tuzo ama watu ambao wamewahi pokea tuzo kama hii ni Uhuru Kenyatta, Daniel Moi, Mwai Kibaki. Kulingana na serikali waliweza kumpea Raila Odinga tuzo hii kwa mchango wake katika taifa letu la Kenya. Na nielewa mpenzi mtazamaji, kwa kutetea amani, mnaelewa Raila Odinga ndiye alikuwa champion of peace. Hakukuwa anataka taifa letu la Kenya liweze kugawanyika. So kulingana na serikali, Bwana Ruto alisema kwamba kutokana na mchango wa Raila Odinga kutetea amani, ndio maana aliweza kumpea tuzo hiyo ya juu zaidi ya kitaifa katika taifa letu la Kenya. Vile vile Rais William Ruto akasema kwamba yale mambo yote ambayo Raila Odinga aliweza kupigania kama vile demokrasia, uwepo wa vyama vingi, freedom of speech, uhuru wa mazungumzo, ndio maana aliweza kumpea Raila Odinga tuzo kama hiyo. Lakini kitendo hicho kimeweza kukasirisha familia ya Odinga na kimeweza kukasirisha viongozi wa taifa letu la Kenya na vile vile kimeweza kukasirisha wananchi wa taifa letu la Kenya. Mbona William Ruto hakumtunuku Raila Odinga kipindi ambapo Odinga alikuwa hai aweza kumpea tuzo kama hii, anakuja kumtunuku kipindi ambapo amekwisha fariki? Si William Ruto walifanya handshake na Raila Odinga mwaka uliopita, hata kabla ya mwezi wa Oktoba, hata kabla ya mashujaa ya mwaka uliopita, angemtunuku wakati huo angalau kipindi ambapo Raila Odinga alikuwa hai, anaona hiyo tuzo na yeye aweze kujihisi kwa mchango wake ambaye ama mchango wake ambao aliweza kuleta katika taifa letu la Kenya. Hata uhuru huu ambao unatumia kuzungumza hapa ni Bwana Odinga aliweza kuleta. Unajua kuna msemo ambao kwa Kiswahili wanasema ama kuna maneno fulani ya Kiswahili ambayo yanasema kwamba mfanyie mtu mema kipindi ambapo yuko hai, wacha kumfanyia mema kipindi ambapo amefariki. Hatujasema Bwana Ruto alifanya vibaya kumtunuku Raila Odinga, hapana, lakini angefanya hivyo kipindi ambapo Bwana Odinga alikuwa hai. Hata familia imeweza kushangaa, viongozi wameweza kushangaa katika taifa letu la Kenya. Mbona uweze kumtunuku mtu tuzo ya juu kabisa kipindi ambapo amefariki kuliko uweze kumtunuku kipindi ambapo yuko hai? William Ruto had an opportunity tangia 2022 alipokuwa rais. Hakumtunuku 2022, 2023, 2024, amekuja kumpea 2025 kipindi ambapo baba amefariki. Ni kitendo ambacho ni kibovu, kitendo ambacho ni kibaya, ambacho kimeweza kukemewa na wananchi katika taifa letu la Kenya. Mpenzi mtazamaji, William Ruto anasema kwamba ameweza kumtunuku Raila Odinga zawadi hiyo kutokana na mchango wake ambao aliweza kuuleta katika taifa letu la Kenya, mchango kama vile kutetea uhuru wa mazungumzo, mchango kama vile kutetea maendeleo na amani. Lakini akumbuki kwamba kuna mambo ambayo Raila Odinga aliweza kuyapigania ambayo anazidi kuua.
Mambo mengi ambayo Raila Odinga aliweza kupigania William Ruto ameanza kuyaua. Mfano, Raila Odinga alikataa kabisa makampuni ya serikali ambayo yameweza kujengwa kutumia pesa za mwananchi wa Kenya yasiuzwe, lakini baada ya Raila Odinga kuaga dunia, William Ruto amepiga mnada makampuni 11, moja wao ikiwa ni Kenya Pipeline, Kenya Literature Bureau na makampuni mengine. Mwea Mills ameweza kuuza. Kama ameweza kumtangaza Raila Odinga kwamba ni mtu ambaye aliweza kuleta mchango mkubwa katika taifa letu la Kenya, mbona basi aweze kuenda kinyume na yale ambayo Raila Odinga alikuwa anapigania? Number 2, Raila Odinga alipigania freedom of speech, uhuru wa mazungumzo. Ninaweza nikazungumza nikipinga serikali, yule Mkenya mwingine anaweza akazungumza akiunga serikali mkono. Huo ndio uhuru ambao Raila Odinga aliweza kupigania. Lakini baada ya Raila Odinga kuaga dunia siku ya Jumatano wiki iliyopita tarehe 15, William Ruto aliposikia simu kwamba Raila Odinga ameaga dunia, aliita mawaziri, akatia sahihi mswada wa kuondoa contents ambazo zinapinga serikali. So serikali ikaweza kuweka sahihi signature kwamba nikichapisha content maybe YouTube, maybe Facebook, maybe TikTok, na serikali iweze kuona kwamba content hiyo si mzuri, itafanya Wakenya waweze kuwachukia, itafanya Wakenya waweze kugundua yale mambo ambayo serikali inafanya, lakini wanaficha wananchi. Wanaweza wakadelete hiyo content na wanaweza wakafunga akaunti yangu. Na Raila Odinga aliweza kupigania uhuru wa mazungumzo. Kama aliweza kupigania uhuru wa mazungumzo, na kama umeweza kuona kwamba Raila Odinga aliweza kupigania uhuru wa mazungumzo, alileta mchango mwingi katika taifa letu la Kenya. Mbona William Ruto aamue kuenda kinyume na yale ambayo anasema kwamba Raila Odinga aliweza kuchangia katika taifa letu la Kenya? Mbona William Ruto aamue kuua uhuru wa mazungumzo katika taifa letu la Kenya? William Ruto anataka kuturudisha nyuma, atupeleke Tanzania, atupeleke na Uganda, mahala ambapo wananchi hawana uhuru wa mazungumzo. It is useless to award Raila Odinga when he is dead. While he was alive, hawakumpea. It is useless. It is useless. Oh yes, it is useless. Kipindi ambapo alikuwa hai ndio William Ruto angemtangaza kwamba Raila ni shujaa, wacha niweze kumpea tuzo ya kitaifa, kuliko kuja kumpea kipindi ambapo amefariki. Sasa atatumia wapi hiyo tuzo ambayo William Ruto amempea? Nani ataiona? Maybe familia yake itaiona, lakini Raila mwenyewe hataweza kuiona, hataweza kuhisi mchango wake. It is useless. Na ni vibaya sana kipindi ambapo rais anasema kwamba Raila Odinga aliweza kuchangia mengi, kipindi ambapo anaenda kinyume na yale ambayo Raila Odinga alikuwa anapigania. Mfano kama vile freedom of speech, wanataka kuua kabisa uhuru wa mazungumzo. Ukichapisha content ambayo serikali inaona kwamba haiwapendezi, wanaweza wakaondoa hiyo content, wanaweza wakaripoti akaunti yako, wanaweza wakakukamata wakupeleke kwa jela, wakufungie miaka 10 ama ulipe shilingi milioni 20. Mawazo yako ni yepi? Si walikuwa wanapaswa kuweza kumtunuku Raila Odinga kipindi ambapo alikuwa hai kuliko kumtunuku kipindi ambapo amefariki? Wao ndio walikuwa wanasema kwamba kibarua ambacho kimebaki watampeleka Bondo, watamsafirisha kuelekea Bondo. Sasa kipindi ambapo wamemsafirisha ndio wanakuja kumtunuku, kumpea tuzo. Wazo lako ni lipi?